Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni ndugu zangu kwenye kipindi chetu. Tunamshukuru Mungu kwa kutuweka salama na kutupa nafasi ya leo tena kusikia neno lake, kulitafakari na kupeana maelezo mbalimbali, yeye mwenyewe akiwa ndio kiongozi wetu wa Roho Mtakatifu, anatufundisha mwenyewe. Kama ilivyo kawaida yetu, tuna maswali na maswali bado sijamaliza niliyoachiwa, na nashukuru swali nililopata hapa, ingawa sijalisoma, maana kuna maswali kadhaa hapa. Naendelea na maswali ambayo niliacha, yalikuwa tumebakiza maswali saba, lakini mafupi. Mara ya mwisho tulizungumzia juu ya hukumu ya pamoja ya wote na hukumu binafsi, individual judgment. Baada ya kufa, kila mmoja anahukumiwa mara baada ya kufa, au anaenda mbinguni au anaenda toharani. Kama hajasafishwa sawasawa, anaenda toharani au anaenda motoni, yani anatengwa kabisa na Mungu. Hiyo ni ile hukumu binafsi. Hukumu ya mwisho ya wote anayezungumzia Mathayo anaieleza kwa namna yake kwa kutumia mbuzi na kondoo katika sura ya 25 ya Injili ya Mathayo. Ile ndio hukumu ya mwisho ambapo wote tunahukumiwa. Sasa pale nimesema tunaweza kusema sio hukumu tena, na kwa wale ambao hawajafariki wamekutwa bado tuko hapa duniani, itakuwa hukumu. Lakini kuna waliofariki miaka 30,000 iliyotangulia au miaka mia milioni au bilioni iliyotangulia, hao nao watafufuliwa na tutasikia hukumu yao ilikuwaje. Kwa hiyo mara nyingi tunasema ni declaration, ni kutangaza. Hukumu ile inatangaza na kuthibitisha, inaonyesha ni sehemu ya utukufu wa Mungu. Hata waliohurumiwa utaona watu ambao pengine tulidhani, wengine hatutafahamu, ni wachache sana tunafahamu. Tumeishi miaka vyetu ya kama una afya njema ni 80, lakini umri wa mtu tunaandikiwa ni 70. Kwa hiyo tunajua wachache sana kwa karne moja, tunajua kidogo sana watu, lakini watu wameishi tangu Adamu na Eva ni miaka trilioni. Sasa unajua nani? Kwa hiyo siku ile tutasikia utukufu wa Mungu na tutamtambua kama yeye ndiye kuhani wa mwisho, hakimu wa mwisho, ambapo atatenga wale waovu na wa wema, wale walio wema, na hapo atatangaza wazi wazi, na sisi tutaona fahari jinsi alivyoona aliyekuwa na huruma na jinsi alivyo na haki. Kwa hiyo ile ni declaration, ni kutangaza, ni to declare what happened, na ilikuwa ndio siku ya kushangilia na kufurahi, sio siku ya hofu. Utakuwa na hofu kama utakuwa na kile kifo cha pili, maanake unatangazwa affirmed and confirmed kwamba wewe ni mtu wa shetani, na affirmed and confirmed kwamba wewe ni mcha Mungu, wewe ni mwana wa Mungu, na utaona fahari jinsi Mungu alivyo mwema na mwenye haki.
Basi ndio hayo, ndio hukumu ya mwisho. Kwa hiyo haijalishi umefariki lini, yote yatatangazwa, yaliyokuwa yamefichwa yatajulikana, na jinsi Mungu alivyo na huruma, huruma yake tutaiona wazi wazi, na rehema yake tutaiona wazi wazi. Kwa hiyo ni siku ambapo sio ya kuhofia sana, kwa sababu kila kitu kinajulikana kwake. Tafadhali kuhofia kabla hujaenda pale hapa. Hilo tulizungumza last time, Jumapili iliyopita. Jumapili ya leo tunaanza na
Samahani Baba, Mungu wetu ni mwenye huruma. Mungu wetu ni mwenye huruma, na tunajua kwenda kwake.
Ndio, ndio,
Mungu wetu ni mwenye huruma, na tunajua kuwa kufika kwake au kwenda kwake ni matendo bila kujali dini, ni matendo ya mtu, maisha yake ndio kitu ambacho kitamfikisha kwa Mungu.
ndio,
Sasa sisi Wakatoliki tunaamini kuna toharani, wakati madhehebu mengine hayaamini katika hilo.
ndio, sawa,
Na Mungu ni mwenye huruma na toharani kupo.
ndio, ndio.
Kwa huruma ya Mungu na wao pasipo kujua watapitishwa toharani kama Wakatoliki, au hilo kwao halipo?
Asante, asante kwa swali hilo mama. Mungu ni mwenye huruma, uwe unaamini au usiamini, haibadilishi ukweli huo. Uwe unajua jambo fulani, wazazi wetu hawakumjua Kristo, lakini watahukumiwa kadiri ya dhamiri zao. Kile walichofundishwa na walijua kwamba ni makosa, na hii imeandikwa mioyoni mwao. Inayotuambia ni Yeremia na Ezekieli, imeandikwa moyoni mwetu. Amri zake huhitaji kwenda mbinguni kuuliza nifanye nini. Unajua jambo hili ni jema na hili ni baya. Kwa hiyo wazazi wetu ambao hawakumjua Kristo na wala hawakufundishwa katekisimu walijua jambo jema na baya. Sasa ukienda kinyume cha dhamiri yako ukafanya mabaya, mabaya kwa mtu, unakosa upendo, ukarimu huna, we ni mtu wa chuki, mtu wa kuua watu na nini, haya yatakuhukumu, maana ni wewe mwenyewe utajiona humfai Mungu aliye na haki. Sasa kwa hiyo hukumu ya mwisho pale tutaona Mungu alivyo na huruma kwa wale waliotubu wakajutia matendo yao mabaya, wakamwomba, wewe uliyeniumba, nimeshindwa kuishi kama ulivyohitaji, ulivyotaka, sikuweza kutimiza matakwa yako, nikawa mtu mpotovu, mtu wa namna hii, mambo ya namna hii, akatubu. Hata wazee wetu wameandika mashairi ya kutubu, tena mazito. Hawakuambiwa na mtu, wametubu, mwanangu, naomba unisamehe, nimefanya makosa hapa na hapa na hapa, na nawaomba wajukuu wangu, vilembe wangu, nani, msirudie haya makosa niliyofanya mimi. Kabla ya kufa wanafanya, na hiyo ni toba. Ni kama amemuungamia Mungu moja kwa moja. Hakuwa na chombo kama tulivyo navyo sisi, ambapo ni sakramenti, hawakujua. Kwa hiyo wale Mungu anawajua na anawapokea kama watu waliotubu. Na kwa hiyo Mungu mwenye huruma ataonyesha huruma yako pale. Kuna wale walioko wakatili watapata. Sasa Mungu, angalia, tusiwe tukadanganyika, na hii ni hatari, na makanisa mengine yanafundisha sivyo. Mungu ni mwenye huruma, ni huruma yenyewe. Kristo ni huruma iliyofanyika mwili. God is merciful and mercy in itself.
Waituro unaita. Lakini Mungu huyo huyo ni mwenye haki, anadai haki yake kama Mungu. Ulikuwa na nafasi hukuitumia, ulijua hukufanya kwa kiburi, ulimkufuru, ulitegemea, ulitendea vibaya wenzako, ulifanya mambo mabaya huku duniani. Mungu atadai haki kwa yale uliyofanya. Ulimtendea mtu vibaya, ukaua watoto wake, au ukamdhulumu kwa kuiba shamba lake, kuchukua mali zake kwa dhuluma tu na nini, kwa sababu na pawa, ulitumia madaraka yako vibaya. Baba hukujali familia, mama hukujali familia. Hayo yatakusuta mpaka kwake, ni dhamiri hiyo. Sasa Mungu ni mwenye haki. Usisahau ile upande mwingine wa Mungu, manake sisi tunajidanganya Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye huruma, na watu wengine hawazungumzii haki ya Mungu, haki ya mwenzako ambayo Mungu analinda na anadai, atadai haki. Kwa hiyo Mungu ni mwenye haki, ni mwenye huruma, zote mbili hizi. Haki imeunganika na huruma. Where do they meet? Ni wapi inakutana? Ni kwa Mungu. Zaburi imeandika hivyo, haki na huruma zimebusiana. Natumia neno kubusiana, embrace, na hizo zinakutana Mungu kwa Mungu, haki kamili na huruma kamili isiyo na mapungufu. Sasa kama Mungu ni mwenye haki, atatenda haki. Wewe ungefurahi na unapata amani kama ukiona haki imetendeka, na Mungu hana upendeleo. Sasa hayo mawili yanakutana katika Mungu, na hivyo Mungu anaonyesha haki yake. Wengine wenzetu wanasema mbele, ametangulia mbele ya haki. Sisi hapana, Wakristo tunasema ameenda kwa Baba. Nisisikie Mkristo kweli anayemjua Mungu, sio Mungu sio hakimu tu, ameenda mbele ya haki, ametutangulia mbele ya haki. Maneno hayo ni ya wenzetu ambao hawana imani yetu, lakini unfortunately sisi waumini wa Katoliki wa Kristo tunaiga, I don't know nguvu gani inaotupeleka huko. Kila kitu wanachosema, their expressions, nini, nahau zao na maneno yao tunayatumia sisi, but we don't share the same tradition. Sisi tuna Mungu Baba. They will never say that. Ayo sa Mungu, mtu akifa msije akamkua kusali kaburini kwangu, Ngowi ametangulia mbele ya haki. Mimi sikutangulia mbele ya haki, nimetangulia mbele ya baba yangu, nimeenda kwa baba ambaye baba ni mwenye haki na mwenye huruma. Kwa nini hawasemi huruma ya Mungu? Haki tu, haki tu, huruma yake iko wapi? Na sisi tunasikia huko huko ametangulia mbele ya haki, ametangulia mbele ya Baba, ametutangulia sisi, tutakuja huko. So it's a father, and the father is a person who dispenses, anatoa haki na ana huruma. Hapendi ku mtoto wake aonewe, lakini pia hapendi mtoto wake adhulumiwe, na pia anamtuza mtoto wake aliyefanya vizuri, anamsifia na kumpa tuzo, hata zawadi. Ni baba huyo sasa, na anafurahi kuona mtoto wake anaishi vizuri. Mtoto mzembe anampiga makofi kidogo, kwa sababu anamfundisha. Sasa ningesema sisi Wakatoliki tu balance hayo. Don't go too far as to think Mungu atamuonea huruma tu, amhuruma tu. Haki na haki inatisha anyway, but it's something that we have to face. Lazima tukutane na hiyo haki tu. Sasa kwa hayo mawili ndiyo yanaonekana kwenye hukumu. Mpagani ambaye hakumkana Mungu, hakuenda kinyume na dhamiri yake, maana dhamiri ni sauti ya Mungu ndani yetu. Anafanya kinyume na dhamiri yake, maanake sauti inamwambia usimdhulumu huyu maskini huyu na kuchukua mali zake.
Usichukue shamba la huyu kwa sababu wewe una madaraka. Usiibe. Usichukue mke wa mtu, huyu si mke wako au huyu si mmeo. Hayo yameandikwa ndani ya dhamiri zetu, na ukifanya hivyo haki itatendeka. Pata mbakora. Sasa kwa wale ambao wametubu lakini walibaki na kovu la dhambi zao, ndio wanaenda toharani. Kwa hiyo hata wapagani wanapitia huko kusafishwa. Hakuna kitu kinachomkaribia Mungu aliye utakatifu wenyewe. It's like fire. Mungu ni moto. Kitu chochote ambacho hakistahimili moto kitaunguzwa, na kitu chochote kama dhahabu au kitu umesafisha bakuli nzuri, kuna bakuli nyingine zinang'aa, alafu ukiangusha hapo tu kitu chochote ambacho sio sehemu ya ile sahani unakiona mara moja. Kwa hiyo mbele ya Mungu doa lolote liloko ndani mwetu, kauchafu kadogo, nasema hii si kitu. No, it will have to burn out. Lazima kichomeke kitoke. Kama dhahabu, dhahabu inapaswa kuwa 99.99% clean. Dhahabu ndio maana tulikuwa hatuwezi kuuza dhahabu hapa, tunapeleka huku kwa smelters wakasafishe. Sasa hivi tunazo sijui 4-5 hapa nchini sasa hivi tunasafisha dhahabu, na ndio maana benki zetu zinanunua sasa dhahabu yote, na tuna reserve ya baadhi ya dhahabu sasa hivi. Kwa hiyo ni kama dhahabu inasafishwa motoni, hata chuma, na ikiwa na kopa ambayo kopa ni rose na rangi ya rose, lazima iyeyushwe itoke, ibaki dhahabu yenyewe. Sasa ndivyo tulivyo mbele ya Mungu, lazima tusafishwe ili there is nothing. God is incompatible with sin. Is incompatible. Hiyo neno incompatible maana yake haviendani na dhambi, haviendani na uovu. Mungu ni kama moto, lazima achome itoke, ndio inakuja kwake. Sasa chochote ambacho tumetenda vibaya, whether you are a pagan, uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe Mkatoliki, uwe sijui mlokole gani anawajisema ameokoka, kama kuna kitu kimefichwa hata hutaki kukiadmit, it will be exposed, itaonekana. You cannot, hawezi kubandika sumaku haishiki udongo, sumaku inashika chuma, kwa hiyo itaachia. Sasa ukitaka kujiunga na Mungu lazima kisafishwe, kishike ile sumaku. Kwa hiyo kama kuna chochote ambacho tulifanya vibaya, even unknowingly, kitasafishwa kwanza. Kwa hiyo wote watapitia toharani ambao hawakustahili, lakini hawana uovu, wakageuka kuwa uovu wenyewe na kumkana Mungu na kufanya matendo ya kiburi makubwa ya kumsikitisha Mungu. Zile dhambi za Mungu, zile amri 10 zile, hizo hakuna toharani, ni grave sins zinaitwa. Sasa Wakatoliki wamesaidia kufafanua ili tusiishi na hofu mno. Najua kanisa letu ni mama, linawalea watoto wake. Mwanangu, usifanye hayo, ukifanya hii ni dhambi ya mauti, manake hakuna uhusiano na Mungu, umeachana Mungu. Mwanangu, hizi ni dhambi ndogo zinaitwa venial sins. Ile labda umezidisha mno ulabu kidogo, ukaongeza hapo bia moja ukaenda peki peki, ulafi. Wengine wanakula nyama mpaka wanashindwa hata kuongea sawa sawa. Wengine macho haya yetu yanaona vitu tamani tamani, unamwangalia mtu unaona wivu wa mali zake. Those are casual sins which are known as venial. Maana ni kwa kilugha ya Kilatini, maanake dhambi zinazopita ndogo, venial, vinakuja na kutoka. Huweki kiburi ndani. Ulipata hasira asubuhi, umegombana kule na mwenzako au watoto au mwakazi, Hizo zinapita, lakini ukiweka ranka tunaita, unaweka moyoni, jehanamu. Imeandikwa katika Injili ya Mathayo sura ya 5. Naweka tu moyo unafurundika. Hizo ni dhambi za mauti. Sasa hizi dhambi ndogo tunazo nyingi. Sometimes we don't even advert to it, manake hatujui, hatutambui kwamba hapa nilikuwa na jicho la husuda, nilikuwa na hasira, nilisengenya. Ah, ngoi bwana ule hovyo sana, na umeshamharibu sifa yake, na unapita tu casually without even taking note of what you're doing. Maneno yetu, midomo yetu, hasa sisi beki kubwa kabisa, tunatenda makosa mengi sana. Hayo ndio yanakupeleka toharani ili ukafanywe safi, safishwe. Kwa hiyo watu wote ambao wametenda makosa mabaya ya madogo madogo yanaumiza mwingine, au pengine ya kutokusali, pengine asubuhi umeamka umesema hata baba yetu hamna, unakurupuka tu kama swala. Hayo ni makosa, kuto kumpa Mungu haki yake ya kumtambua. Sasa makosa hayo ndio tunaita ni venial sins. Sasa venial sins ndio zinasafishwa toharani, na dhambi za mauti, mauti ni kifo. It means you've gone to the other side, hauko na Mungu. Hizo zinakupeleka kule kwenye shimo lile la Abraham, nani? Sio Abraham, yule Lazaro na yule bwana tajiri kule bondeni. Sasa ndio hiyo tofauti ilivyo. Kwa hiyo toharani si kwa Wakatoliki tu, ni kwa watu wote. Ni Mungu mwenye huruma, ndio huruma ya Mungu hiyo, ambaye anaonyesha huruma. Mwanangu, sio kwamba amekuwa mwovu kiasi hicho. Kapeleke kale kasafishwe, alafu mrudishe. Unapokea tena, unaenda kwa furaha, isee, nimeokoka majogoo hapa, ningekwenda na maji. Amenionea huruma tu. Sasa toharani ni ishara ya huruma ya Mungu, mkumbuke hiyo. Na kwa hiyo ni pale unakwenda kusafishwa tena. Walioko huko wanasikitika, wanaumia, mtu anakuchoma moto na kukaanga, geuza huko na mafuta yanachemka, basi lakini unasema ngoja nivumilie. Na watu tunawaombea ili walau Mungu apunguze ile kitu, ile period. Na kweli Mungu anasikiliza sala zetu. Na kwa hiyo wana Maria, wale waliopata bahati ya kusikia, tunawaambia tuwaombee daima, waombeeni daima hao. Hatuwaombei wale waliomkana Mungu. It doesn't help. Dhambi ukimwombea wewe, sala zako zinakurudia wewe. Kwa hiyo tunaomba tu because, kwa sababu hatujui hukumu yao, lakini tunapoombea wote, mara nyingine haziendi kwao tena, zinaenda kwetu sisi. Tunajiwekea akiba, tukifika kule zitusaidie. Wewe uliwaombea watu, wewe ulikuwa mtu wa huruma, uliwakumbuka wale waliokosa, basi na wewe utapunguziwa kipigo chako. Kama ni fimbo 50, basi unapigwa 25, basi unakuwa na nafuu, unatoka huko si mbaya sana. Hizo sala za kwa hiyo tusiache kuwaombea marehemu whether whatever condition, except ambao wamefanya kufuru. Dhambi ya kufuru ni dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu, haina kitu. Sasa kwa hiyo toharani ndio kipindi cha huruma ya Mungu, tunapewa tena nafasi. Sasa ndio msisitizo wangu ndio kwa nataka kuweka tu, ni hatari sana kuangalia tu upande wa huruma ukasahau upande wa haki. God demands justice for himself also, but also he demands justice for the weak and the poor. Wale wanaliwazwa wakiona Mungu ni mwenye haki pia. Ndivyo Mungu alivyo, ni baba yetu. Wewe baba unamwona mdogo wako, katoto kale kadogo nyumba familia, the youngest. Chakula kinakuja, sisi tulikuwa tunakula pamoja. Kwa kweli kimetulea vizuri sana, mshukuru Mungu kwa wazazi na nyinyi wazazi. Watoto vinakula pamoja na msi ile mtindo wa Ulaya huku wametuletea Kula sahani yake kule na kule. You don't learn much. Watoto hawajifunzi mengi, binafsi mtupu tunawalea sasa hivi, lakini tuliwekewa kwenye limboliko. Limboliko manake li sahani basin fulani, liwe la mbao, liwe la mabati, whatever it is, or ceramic, sawa tu, lakini tulikula, kaka anakaa pale, mara nyingine tulikaa wavulana wenyewe. Hiyo ni jinsi familia ilivyo. Kwa hiyo kakangu kadogo pale na mimi hapa na yule mkubwa tena. Sasa yule mkubwa anaona kale kadogo hakawezi kula faster, maana kuna mtu anachukua tonge la ugali nani nusu ya ule ugali. Yule mkubwa anaambia, angalia mdogo wako huyu, sasa unakula yote, anamkumbusha. So that is how they learn to love and to share. Ni fraternity. Sasa na wadada pale wanakaa huko, Na mama na baba wanakula pamoja, au depends on how they do things. Sasa ndio tunakumbushwa haki, kale kadogo kana haki yake. Unamdhulumu, unakula nyama zote, yani haja amegeuka tu kule, ameshamaliza nyama zote. Kale katoto katakuwaje? Na kanahitaji nyama kuliko hata wale wakubwa. Sasa kwa hiyo ndivyo Mungu anavyopenda. Sasa baba akiona mmoja ambaye anadhulumu sana wale wadogo, anamchukua yule mdogo kati yao, njoo tule pamoja mwanangu, be kale kadogo, anamlisha mpaka ashibe, alafu ndo baba anakula. Why? Because he is just. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo. Tusione tu huruma, tuone haki pia. Basi niachie hapo, nafikiri tumeelewana.